Bismillahir Rahmanir Rahim. Zoezi la tatu. Muda umeenda, hatuwezi kusahihisha saa hizi. Adhif al-asma al-atiyata. Adhif al-asma al-atiyata. Egemeza majina yanayofuata. Maratan ila ismin dhahirin. Mara yaegemeze kwenye jina la dhahiri. Wa ukhra, na mara nyingine ila dhamirin, uegemeze kwenye dhamiri. Kama huwa muwadhahun fil mithal, kama ilivyowekwa wazi. Kama huwa muwadhahun, kama vile ilivyowekwa wazi katika mfano. Tuangalie mfano kisha na sisi tuige kama vile tulivyoonyeshwa kwenye mfano. Mithal, mfano abnaun. Abnaun, tumepewa neno abnaun. Abnaun ni wingi wa neno ibnun, ni wingi wa neno ibn. Sawa eh? Kwa hiyo tumepewa neno hilo abna. Tukumbuke kwamba abna ni wingi. Sawa eh? Tumeambiwa tuegemeze kwenye neno hili abna kwenye jina la dhahiri. Yaani jina la dhahiri ni haya, mathalan majina yetu haya tuliopachikwa ni jina la dhahiri. Umefahamiana eh? Alafu ila dhamir uegemeze kwenye dhamiri, kwenye kile ambacho kinasimama badala ya jina tajwa hapo nyuma. Umefahamiana eh? Yaani huenda ni huwa, huenda ni hiya, huenda ni huwa, hu. Tumefahamiana eh? Huenda ni ha, huenda ni hum, itategemea. Kwa hiyo tumepewa neno abnaun. Tumefahamiana eh? Tumepewa neno abna. Tunaliegemeza mwanzo, tuangalie alivyoegemeza yeye kwenye jina la dhahiri. Abnau Muhammadin. Abnau Muhammadin, kwa maana watoto wa Muhammad, watoto wa Muhammad, watoto wa kiume, si ndio eh? Watoto wa Muhammad. Yani akisema adhif, kwa maana lile jina alokupa lijalie kuwa ni mudhafun, na jina ambalo ni la dhahiri jalie kuwa ni nini? Mudhafun ilayhi. Tumefahamiana eh? Vile vile baada ya kuegemeza kwa Muhammad akaegemeza kwenye dhamiri, dhamiri ambayo imesimama badala ya huyu ambaye ametajwa hapo punde. Tumefahamiana eh? Hapo nyuma akasema abnauhu, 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 watoto wake yeye nani? Muhammad. Tumefahamiana eh? Sasa vile vile na wewe unatakiwa ufanye hivyo. Zoezi hili ni jepesi. Amekupa asmaun, akasema at-tullab. Ina maana neno asma liegemezwa kwenye nini? At-tullab. Alafu akasema hum, ina maana hii dhamiri imesimama badala ya at-tullab. Maji haya asma, hili neno asma ambayo maana yake ni majina, uegemeze kwenye jina la dhahiri kama hapa at-tullab, na vile vile uegemeze kwenye dhamiri, dhamiri ambayo imesimama badala ya at-tullab. Mmenifahamu? Tumefahamiana? Eh?
Ndio.
Nani ambaye hajafahamu? Mfano umeufahamu? Eh? Sasa vile vile kwenye haya majina ambayo yamebaki, amekupa jina la dhahiri ambayo ni at-tullab. Sawa? Hili neno asma unatakiwa uliegemeze kwenye neno at-tullab. Mfahamiana? Kwa maana asma ujalie kuwa ni mudhafu, at-tullab ujalie kuwa ni mudhafu ilayhi. Alafu akatafuta dhamiri ambayo inaweza ikasimama badala ya at-tullab. At-tullab ni wanafunzi wengi wa kiume, si ndio? Ni dhamiri gani inaweza ikasimama? Mathalan ukishakuwa umeshataja wanafunzi wengi wa kiume, dhamiri ambayo itarejea kwa wao itasimama badala yao ni dhamiri gani? Hum. Ni dhamiri ya hum, kwa sababu hawa ni wengi wa kiume. Tumefahamiana? Kwa vile vile hili jina asma unaegemeza kwenye hum, utasema asma hum, asma hum. Tumefahamiana? Vile vile unafanya kwenye maeneo mengine. Tumefahamiana mustadhi? Tukumbuke, tutanabaike na kulinda zile kanuni za mudhafun na mudhafun ilayhi. Yani mathalan kwenye abnaun, kabla ya kuegemeza lilikuwa mwisho la tanwini, si ndio? Abnaun, abnaun. Na siku zote mudhafun haikewi wala haikewi Al, haekewi tanwini wala al. Kwa hiyo alipomwegemeza akasema abnau Muhammadin, abnau Muhammadin, akalinda ile tanwini iliyokuwepo akaiondoa, kwa sababu tanwini haikusanyiki pamoja na mudhafu. Tumefahamiana? Vile vile al, hakuna al, hajaweka al. Usije ukasema al abnau Muhammadin, itakuwa ni makosa. Vile vile abnauhu, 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 watoto wake yeye, watoto wake yeye. Tumefahamiana eh? Ameegemeza neno abna kwenye dhamiri, kanuni zile zile. Tumefahamiana eh? Nadhani zoezi hilo limeeleweka. Zoezi la nne anasema iqra ilmithala, soma mfano. Thumma hawil aljumala alatiyata mithlahu, kisha ugeuze sentensi zinazofuata mfano wake. Tumefahamiana eh? Tusome mfano. Mithal, at-talibu dhahaba ila al-mat'ami. At-talibu dhahaba ila al-mat'am, mwanafunzi alienda sehemu ya kula, sawa ni gengeni, sawa ni hotelini. Al-mat'am ni sehemu ya nini? Sehemu ya kula, sawa eh? Sehemu ya chakula. Kwa hiyo at-talibu dhahaba ila al-mat'ami, mwanafunzi ameenda mahala pa kula. Umefahamiana eh? Anasema at-tullabu dhahabu ila al-mat'ami, wanafunzi wameenda mahala pa kula. Yaani anachokusudia yeye ni kwamba sentensi ya kwanza unaomuongelea mtu mmoja, sentensi inayofuata waongelee watu wengi. Mfahamiana? Sentensi ya kwanza muongelee mtu mmoja wa kiume, sentensi inayofuata waongelee wakiwa wengi, kwa sababu maelezo ya kwenye darasa hili ambalo tumelisoma darasa la 13, anatufundisha jinsi ya kuashiria na kuamiliana na watu wengi wa kiume, watu wengi wa kiume. Tumefahamiana Mosadhi? Watu wengi, sio vitu vingi, watu wengi. Kwenye mambo ya vitu vingi vya kiume itakuja huko mbeleni, sawa? Hapa tunaamiliana na watu vile venye akili. Kwa hiyo amekupa sentensi tatu, na vile vile wewe amiliana na sentensi hizo. Yeye ameleta kwenye alfadhi za umoja, sawa? Wewe unatakiwa ulete kwenye alfadhi za wingi. Anasema iqra waktub, soma na uandike. Soma na uandike, insha Allah. Haya, nikikupoint unasoma sentence moja. Ustazi
الطلاب اقرأ واكتب. الطلاب في الفصل.
anayefuata,
من هؤلاء الأولاد؟ أهم أبناؤك؟ لا، هم أبناء أخي.
ustazi anayefuata.
من هؤلاء الناس؟ هم حجاج من تركيا.
Min Turkiya, hum hujjajun min Turkiya.
من تركيا. هم حجاج من تركيا.
Anayefuata.
أين التجار؟ ذهبوا إلى السوق.
من هؤلاء الرجال؟ هم ضيف، هم ضيوف.
Aha.
الفلاحون في الحلوق.
Fil.
في الحقول.
Aha.
وأبناؤهم في المدرسة.
Aha.
أين طلاب جديد؟
Aina tullab?
جديد.
Soma vizuri. Aina tullab?
أين طلاب
Aljududu.
الجدد؟ بعض.
Aljududu.
أين طلاب الجدد؟
Aha.
بعضهم في الفصل وبعضهم عند المدير.
Aha. Anayefuata?
أعمامي تجار كبار.
Anayefuata?
هؤلاء إخوتي.
Anayefuata?
أين
Ustaz.
Namba 10, sentensi ya 10.
Namba 10. Hadha amam. Aina abnauka ya Ali?
Eh?
Aina abnauka ya Ali? Hum fi dukan.
Anayefuata?
الطلاب الكبار
Aha. Fil mal'abi.
في الملعب وطلاب الصغار في الفصل.
Anayefuata?
هؤلاء فتية الإخوة.
Haulai alfitya ikhwatun.
هؤلاء فتية إخوة.
Aha.
أبوهم إمام هذا المسجد.
Rudia tena.
هؤلاء فتية إخوة.
Soma vizuri.
هؤلاء فتية.
Haulai.
هؤلاء فتية إخوة. أبوهم إمام هذا المسجد.
Anayefuata?
هؤلاء رجل فلاحون من قرية.
Rudia tena.
هؤلاء رجل فلاحون من قرية.
Soma vizuri, yani nikwambia rudia na maana kuna sehemu umekosea, utakuwa urekebishe.
هؤلاء رجال.
Haulai rijalu
هؤلاء رجال
fallahuna.
فلاحون من قرية.
Anayefuata ustadh.
Aina tulabu jududun? Aina tulabu jududun? Akhraju. Aina tulabu jududun?
Weka al kwenye aljududu. Aina tullabul jududu?
Aina tulabu jududun? Akhraju.
Akharaju.
Akhraju, naam, kharaju wa dhahabu ila almaktabi.
Ila
Ila almaktabi.
Ila almaktabati.
Ila almaktabati.
Ustadhi,
أهؤلاء الطلاب المسلمون؟
Rudia tena.
أهؤلاء الطلاب المسلمون؟
Ahaulai alatibba'u almuslimuna?
أهؤلاء الأطباء المسلمون؟
Aha.
نعم، هم مسلمون.
Anayefuata?
لي أبناء صغار. بعضهم في المدرسة.
Fil madrasati.
في المدرسة.
Fil madrasati. Fil madrasati.
في المدرسة المبكرة
Aha. Alibtidaiya. Alibtidaiya. Alibtidaiya.
الابتدائية.
Aha.
وبعضهم في المدرسة
Almutawassitati.
المتوسطة.
Almutawassitati.
المتوسط.
Almutawassi.
المتوسط.
Almutawassitati.
المتوسطة.
Anza sentensi ya kwanza na ya pili. Soma sentensi mbili.
الطلاب في الفصل. من هؤلاء الأولاد؟
Man haulai alauladu?
من هؤلاء أولاد؟ أهم أبناؤك؟ لا، هم أبناء أخي.
Hum? Hum?
هم أبناء أخي.
Ustazi.
Man haulai nnas? Hum hujjaju min Turkiya.
Min Turkiya.
Min Turkiya.
Min tur ra ina sakna. Turkiya.
Turkiya.
Turkiya, Uturuki. Naam ustadhi, he? Soma ya pili. Soma inayofuata.
Aina tijaru?
Aina?
Aina tijaru?
Aina tujaru?
Aina tujaru? Dhahabu ila suqi.
Ustazi.
Man haulai rijalun hum.
Rudia tena.
Man haulai rijalun.
Man haulai rijalu?
Man haulai rijalu?
Aha.
Hum
Inayofuata.
الفلاحون في الحقول.
Rudia tena.
الفلاحون في الحقول.
Soma vizuri, kuna shadda hapo.
الفلاحون في الحقول.
Unganisha hiyo fi, iunganishe na neno linalofuata. Usikate, usiseme fi alhuquli. Unganisha.
الفلاحون في الحقول.
Unganisha.
الفلاحون
Alfallahuna fil huquli. Alfallahuna fil huquli.
الفلاحون في الحقول. وأبناؤهم في المدرسة.
Naam, Ustaz Abdullah.
أين الطلاب الجدد؟ بعضهم في الفصل وبعضهم عند المدير.
Inayofuata.
أعمامي تجار كبار.
Naam, jirani. Namba 9 na namba 10.
هؤلاء إخوتي. أين أبناؤك يا علي؟ هم في الدكان.
Naam, ustazi 11 12.
12.
11 na 12.
الطلاب الكبار.
At-tullabu.
الطلاب الكبار.
Soma vizuri.
الطلاب الكبار.
At-tullabu al-kibaru.
الطلاب الكبار في الملعب. والطلاب الصغار في الفصل.
Naam, ya mwisho.
أهؤلاء الفتية.
Hakuna hamza istifhamia.
هؤلاء الفتية إخوة.
Haulai alfityatu. Haulai alfityatu.
هؤلاء الفتية إخوة.
Ikhwatun.
إخوة. أبوهم إمام هذا المسجد. هذا المسجد.
Hadha?
هذا المسجد.
Kwa nini umesema hadha almasjid?
الأثاني.
Abuhum imamu hadha almasjidi.
أبوهم إمام هذا المسجد.
Naam, ustadhi.
هؤلاء الرجال
Fallahuna.
فلاحون من قريتي. أين الطلاب الجدد؟ خرجوا. نعم، خرجوا وذهبوا إلى المكتبة.
Ustadhi.
أهؤلاء الأطباء مسلمون؟ نعم، هم مسلمون. لي أبناء صغار، بعضهم في المدرسة
Alibtidaiya.
الابتدائية، وبعضهم في المدرسة المتوسطة.
Sentensi ya kwanza na ya pili.
الطلاب في الفصل. من هؤلاء الأولاد؟ أهم أبناؤك؟ لا، هم أبناء
Hum abna'u.
أخي.
Naam, ustadhi.
من هؤلاء الناس؟ هم حجاج من تركيا.
Tupunguze kelele.
أين تجار؟ ذهبوا إلى السوق.
من هؤلاء الرجال؟ هم ضيوف. الفلاحون في الحقول وأبناؤهم في المدرسة.
Ustadhi.
أين الطلاب الجدد؟ بعضهم في الفصل وبعضهم عند المدير.
Naam.
أعمامي تجار كبار.
Naam. Naam mzee. Namba 9 na 10.
هؤلاء إخوات.
Haulai ikhwati.
هؤلاء إخوتي. أين أبوك؟
Aina?
أو أين أبناؤك يا علي؟ هو في
Hum.
هم في
Hum fi dukkani.
Hum fi dukan.
Naam ustadhi.
التراب الكبار في
Rudia tena.
التراب الكبار في المغاد في الملعب.
Fi almal'abi.
وطلاب
Watullabu.
وطلاب الصغار في الفصل.
Malizia.
هؤلاء فتية الإخوة. أبوهم إمام هذا المسجد.
Naam zai.
هؤلاء رجال فلاحون من قرية.
Min qaryati.
من قرية. أين طلاب جدد؟ أخرجوا نعم.
Akharaju.
أخرجوا نعم. خرجوا وذهبوا إلى المكتب.
Maustadhi, kuna baadhi yenu nimegundua mambo mawili kwenye usomaji wenu. Kuna wengine kwenye kusoma bado wako chini sana. Na nyinyi watu wazima inabidi mjitume nyinyi wenyewe. Yaani maadamu umefika kusoma mathalan kitabu kama hichi, jitahidi sana, jitahidi sana. Haya yote tunayosoma huku wewe umedhibiti. Umefahamiana eh? Yaani kwa maana ukikutana na neno lile ambalo ushawahi kulisoma usishindwe kulisoma. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, bado hizi kanuni tunazozisoma kuna watu hawazingatii. Yaani wengi wetu hatuzingatii kwa sababu kwenye usomaji. Yaani hizi kanuni tunazozisoma sijui, yaani zile kanuni ambazo tunazisoma, malengo yetu, miongoni mwa malengo, unaposoma ufahamu maana, na vile vile unaposoma uweze kudhibiti, kwa maana kujua hapa pana dhamma, hapa pana kasra, hapa pana fatha, hapa pana dhammatain, hapa hakuna dhammatain, hapa uweki tanwini, hapa utakiwa kufanya kitu fulani. Yaani kwa sababu mathalan sentence namba 12, haulai alfityatu ikhwatun, hawa vijana ni ndugu, hawa vijana ni ndugu. Abuhum, baba yao, imamu hadha almasjid, ni imamu wa huu msikiti, imamu wa huu msikiti. Hadha almasjidi, kwa kuweka kasra almasjidi. Kwa nini tunaweka kasra almasjidi? Nani anaweza kubainisha? Kwa nini tunaweka kasra kwenye almasjid? Aha. Kwa nini? Kwa sababu imeegemezwa. Imeegemezwa kwenye nini? Kwa nini tunaweka kasra kwenye almasjid? Naam.
Kuna dharfu makan
Kwa sababu imamu, abuhum imamu, so amama. Abuhum imamu hadha almasjidi. Kwa nini tunaweka kasra kwenye almasjid? Tunaosha mkono kwa sababu tuko darasani. Kwa sababu ni yani almasjid mudhafun ilayhi. Mudhaf iko wapi? Ha? So umesema ni kwa sababu ni mudhafun ilayhi. Mudhafun iko wapi? Kwa nini tunasema almasjid? Naam.
mudhafu ilayhi.
Kwa sababu ni mudhafun ilayhi. Mudhafun iko wapi?
Imam.
Bado hujanyosha jawabu. Kwa sababu gani naweka almasjidi? Tunaweka kasra. Aha.
Sababu ni badali
Ni badali ya nani?
ya hadha
Na hadha ni nini?
mudhaf
Ni
mudhaf ilayhi,
hadha ni mudhafun ilayhi. Almasjid ni badali ya hadha. Tulisoma badal, tulisema baada ya hadha, baada ya ismu ishara, tulisoma kanuni, baada ya ismu ishara likija jina ambalo lina al, linakuwa ni badala yake, kwa maana litafuatana kwenye hukumu. Huyu hadha akiwa iko sehemu ya kuwekewa dhamma, basi huyu ambaye ni badali yake ataikuwa dhamma. Ikiwa ni sehemu ya kuwekewa fatha, basi ataikuwa fatha. Ikiwa ni sehemu ya kuwekewa kasra, basi ataikuwa kasra. Hapa hadha ni mudhafun ilayhi. Abuhum imamu Hadha imamu hadha, baba yao ni imamu wa huu msikiti. Imam ni mudhafun, hadha ni mudhafun ilayhi. Almasjid ni badali ya hadha. Hii hadha imesimama sehemu ya kuwekewa nini? Kasra. Tumefahamiana? Vile vile almasjid itawekewa nini? Kwa sababu ni badali ya hadha. Vile vile nimewaambia mubtada ni nini? Huwa ismu alladhi yakunu fi awwal, jina ambalo linakuwa mwanzo wa sentence, si ndio? Ina maana haulai iko kwenye mubtada, haulai ni mubtada, si ndio? Isipokuwa haulai ni katika yale majina ambayo yameganda, hayabadiliki siku zote, iko haulai, lakini lilistahili kuwekewa nini? Dhamma, si ndio? Ilistahili kuwekewa dhamma. Alfityatu ni nini? Ni badali ya nini? Haulai. Kwa hiyo ile dhamma itadhihirika, haulai alfityatu. Haya, tumeshamtaja mubtada huko, habari yake iko wapi? Ikhwatun. Ikhwatun ndo habari ya haulai. Zile kanuni mashehe msipozifuatilia kila siku mtaona ni Kichina. Ukiona mtu anasoma pale Kiarabu mara kwa ameweka dhamma, ameweka kasra, ameweka nini, mbona amefanya hivi? Ni kwa sababu amefuatilia zile kanuni. Kanuni hizi tunazosoma, naandika kaida hapo ili upate wepesi. Sasa kama mfanye muraja kwenye kusoma, yaani mimi naweza nikajua kwamba nyinyi hamfanyi muraja kwa kupitia usomaji wenu. Tumefahamiana mustadhi? Achilia mbali wale ambao wana vitabu vyenye shakli. Sawa? Ukifuatilia sana vitabu vyenye shakli utafubaa akili. Jitahidi sana uwe na kitabu ambacho hata kama kina shakli, tafuta kitabu ambacho kina shakli, uwe unasoma mwenyewe, uangalie unapatia unakosea. Sawa? Lakini jitahidini sana zile kanuni mzipitie. Kanuni zile zina umuhimu wake. Uzuri wa kanuni zile, ukisoma kama umezifahamu vizuri, ukizifanyia tatbiki, yani ukizitekeleza sasa kivitendo, utafahamu maana, na vile vile kwenye usomaji utakuwa una uwezo kusoma. Umefahamiana? Kwa sababu ukishafahamu haula alfityatu ikhwatun, hawa vijana. So hawa ni vijana. Usio kusema haula alfityatu, hawa ni vijana. Haula alfityatu, hawa vijana. So hawa ni vijana. Haula alfityatu ikhwatun, hawa vijana ni ndugu. Tumefahamiana mustadhi? Kwa nini hatujasema hawa ni vijana? Tumesema hawa vijana ni kwa sababu alfityatu ni badali ya haulai, hawa vijana, sio khabar. Ingekuwa ni haulai fityatun bila kuweka al, tungesema hawa ni vijana. Kwa maana fityatun inamuelezea haulai, hawa ni kina nani hawa? Vijana. Lakini hapa imewekewa al, ina maana ni badal, hawa vijana. Habari yake ikhwatun, hawa vijana ni ndugu. Hiyo ikhwatun inamuelezea haulai, wale ambao wameashiriwa ambao ni vijana ni kina nani? Wanaelezewa ni ndugu. Tumefahamiana mustadhi? Tabidi tuzidishe mazoezi ya kusoma sasa. Kusoma, kutafsiri, kudhibiti shakli kwenye usomaji. Tumefahamiana mustadhi? Anasema zoezi la sita, uktub jam'a al-kalimati al-atiya. Uktub, andika. Uktub jam'a al-kalimati al-atiya, andika wingi wa maneno yanayofuata. Uktub jam'a al-kalimati al-atiyati, andika wingi wa maneno yanayofuata. Nadhani jambo hili anakupa neno umoja wake, wewe andika wingi wake. Umoja wingi, umoja wingi, wewe andika tu wingi. Zoezi hili jepesi sana. Alkalimatul jadida, maneno mapya. Alhaqlu, haqlu ni sehemu ya ardhi nzuri ya kulimia. Alhaqlu ni sehemu ya kulimia, ardhi nzuri ya kulimia inaitwa alhaqlu. Mfahamiana eh? Sehemu ya kulima, iwe bustani, iwe shamba, sawa eh? Sehemu mtu analima. Alhaqlu, ardhi ya kulima, ardhi nzuri ambayo mtu analima kwenye ardhi hiyo. Jam'u, jim kwa maana jam'u, huqulun. Alhaqlu ni umoja, jim wingi, yani jam'u alhuqul, yani wingi wake ni nini? Alhuqul. Alhaqlu ni umoja, ardhi ya kulimia, ardhi nzuri ya kulimia, si ndio eh? Wingi wake alhuqul. Annasu, watu. Alqarya, kijiji.
Adhaifu, mgeni. Alsheikh, sheikh mtu mzima. Almat'am, mahala pa chakula, mahala pa kule. Almadrasatu alibtidaiya. Almadrasatu alibtidaiya maana yake nini? Shule ya mwanzo eh? Ndio shule ya msingi au? Shule ya mwanzo ndio shule ya msingi. Vidudu chekechea, si ya msingi yote. Almadrasa alibtidaiya, shule ya mwanzo. Almutawassita nini? Almutawassita sekondari, thanawi. Almutawassita alibtidaiya,
Thanawi form 6 na form 5 na form 6.
shule ya mwanzo, alibtidaiya shule ya mwanzo. Nyinyi mtajijua wenyewe ni vichekechea, ni vidudu, nasari, mtajipanga, sawa? Sawa maustadhi? Lakini ni shule ya mwanzo. Tutosheke na hapo. Niwaombe kitu kimoja, kwa kuwa mazoezi haya ni machache, si ndio eh? Mazoezi machache haya. Ili zoezi la iqra waktub. Iqra waktub. Au tuache inshallah.
Hapa leo sasa tunafanya hii ya tatu na ya nne, yani ardhi ya asma maratan ila ism.
Zoezi tunalofanya zoezi la tatu, la nne na la sita. Ili tumelisoma. Zoezi la tano tumelisoma eh? Hatulifanya. Zoezi la tatu, la nne na la sita ndio mazoezi ambayo tunayafanya. Mfahamiana eh? Tujitahidi sana tuwahi mapema kesho ili niwahi kusahihisha. Mazoezi yamekuwa ni mengi. Tujitahidi tufanye mazoezi. Haya mazoezi yanatupa upambanuzi kama tumeelewa au hatujaelewa. Tumefahamiana eh? Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.